Hi everyone, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo hii ni collaboration video nyingine. Kabla tujaanza, nataka niwashukuru tu kwamba asanteni sana kwa support yenu, kwa upendo wenu. Yani support mmetuonesha na upendo ni mkubwa sana. Tunawashukuru. Na nyie mmetusaidia kufanya hizi collaboration videos ziwe more exciting kwa sababu ya mapenzi yenu. So leo hii mtapata keki aina tatu kutoka kwa Shuna's Kitchen. Mtapata keki ya Dandy Cake. Kutoka kwa Aroma of Zanzibar mtapata keki ambayo inaitwa Bartonberg Cake. Alafu kutoka kwangu mtapata keki ya mayai. Recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. Please click link kwenye description box, na mkitaka kutazama keki ya Shuna's Kitchen pamoja na Aroma of Zanzibar, link zao na wenyewe zinapatikana kwenye description box as well. So leo hii mtahitaji vitu kama hivi: mayai, sukari, unga, chumvi, baking powder, vanilla, na unaweza kutumia flavor yote. Mimi natumia pineapple leo, nataka iwe ina harufu nzuri sana. Vipimo vyote vinapatikana kwenye ukurasa wangu. Please click link kwenye description box. So humu tunachanganya mayai, sukari, chumvi, vanilla na pineapple. Tutatumia machine kwa sababu nataka mayai yapigike sana na yawe na air inside. So mtaona yata change na rangi, yani na uzito, itakuwa na uzito uzito kabla hujaanza kuchanganya chochote. Mayai yakiwa tayari ndio tunaanza kuchanganya unga wetu. Saizi tunaweka baking powder and then unga, changanya kidogo kidogo, usiweke unga wote. Tutatumia cha kusongea ugali, alafu hatuchanganyi kama keki ya kawaida ile, tunaifold. Yani hautaki air itoke kwenye mchanganyo wako, unaifold kama hivyo unaona kuchanganya kwake kama hivyo. Usichanganye vile, yani una mix chap chap. Ndio maana tujatumia machine. Na ukiweka kwenye baking tray kama inashika, unaweza kupaka siagi, alafu weka unga kidogo tu, hiyo itasaidia keki yako isigande. Kama iko tayari, basi weka mchanganyiko wako kwenye baking tray. Mimi mchanganyiko wangu ulikuwa mwingi kidogo, nikawacha kidogo, nikaweka ya size nzuri, kwa sababu ukijaza sana itakuwa yani keki yako itakuwa nyingi alafu itaanza kumwagika. So weka kiasi tu kwenye baking tray yako. Saizi tuta bake, na hiyo imebaki sijaitupa, nitawaonesha. Keki yako ukitaka ijue, weka kijiti katikati, tazama kikitoka clean kama hivi, basi keki yako imeiva. Kabla hujatoa iache ipumzike kama 10 minutes, alafu ndio uitoe, otherwise itakatika. So kabla sijaitoa ndio nimefanya hivyo, kuifanya loose, alafu ndio nimeitoa. So tutaiweka kwenye waya ipumzike kama at least for, yani ipate baridi, alafu ndio tutaanza kukata. Hutaki kukata keki yako bado iko ya moto moto, otherwise haiwezi kukatika vizuri. Iache ipumzike, kama imeshapoa kabisa ndio utaiweka kwenye sahani yako, alafu utakata. Unaweza kula hii cake na chai au na kahawa au na maziwa au drink yoyote. Hii ndio keki yangu, umeiona mkate wangu, mkate wa mayai wangu. Sasa ule mchanganyiko kwa nasema sijautupa, nimetengeneza hizo muffin juu tu nimenyunyuzia, nimesprinkle zinaitwa rainbow, yani ni vikala vidogo vidogo vya kupambia cake, nimeweka juu tu, yani sijaweka kwa ndani. So na nyie mnaweza kufanya hivyo kama hamtaki kutupa, na nimetumia hii hapa. Unaweza kupata hivi vidude kwenye maduka yote ambayo wanauza vitu vya cake vya kupambia, au tazama kwenye supermarkets zozote kubwa. Okay guys, so nataka niwaoneshe Ndani ya keki yangu inaonekana vipi. Hivi ndivyo ndani ya keki yangu inaonekana. Yani keki laini, keki yani iko so fluffy, imeiva vizuri, yani ina smell vizuri, yani tambala. Na vipimo vyote viko tayari kwenye ukurasa wangu, nitaweka link kwenye description box. Usisahau kwenda kutazama video ya Shuna ambayo katutengenezea Dandy Cake. Na usisahau kumtembelea Aroma of Zanzibar, na yeye katutengenezea keki inaitwa Battenberg Cake. Mtapata link zao za kwenye channel zao kwenye description box. Please click hizo links, zitawachukua moja kwa moja kupata kuona hizo videos. Asanteni sana kwa kutazama hii video na I hope mtajaribu hizi cake. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, please subscribe to my channel. Na kama una question yoyote au unataka kuona mapishi yoyote, please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please sahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tutaona tena siku nyingine. Thanks. Bye.